Uko wakati unatamani kuambiwa mambo mazuri tu. Leo nataka nikwambie mwanangu, kama unanisikiliza usiku wa leo, huwa una tabia ya kusema Bwana amefanya na hajafanya. Huo ni uongo na unafunga mbingu kufanya hicho kitu, kwa sababu kama una kaunti Bwana amefanya na hajafanya, mbingu zina kaunti umeshafanyiwa. Ndiyo sababu kuna watu leo huwa wanachukuliwa waweke shuhuda za uongo. Nenda kaseme nilipata mme, nilipata mke. Wanakamata watu ambao hawa sio waume zao, sio wake zao, wanatengeneza shuhuda. Oh, namshukuru Bwana amenipa mme. Mbingu zinaweka tiki. Utakavyomalizana na aliyekuambia useme hilo neno, ndio unaporudi kwenye uhalisia, hauna mme, alafu unasugua goti mbele za mbingu. Mbingu zinaangalia zinasema hapo pana tiki, ulitaja mbele ya madhabahu, umeshapokea mme, hautudai kitu kinaitwa mme. Miaka ishakatika huko, akili inakukaa vizuri. Unasikiaga kuna mtu analeta swaga za namna hiyo, alafu nasikia anasema alikuwa anapita amejikwaa tu, ameenda pale Muhimbili wamemkata mguu. Kisha wamemkata mguu, kumbe alishakuja huku kudanganya. Mbingu zikasema sasa ngoja tukuonyeshe utamu wa hicho ulichokisema. Unatuletea habari za sinema hapa za ulemavu. Oh, mimi nilikuwa na uvimbe tumboni kama sufuria. Hujawahi kupata hata uvimbe kama kaharage. Mungu anasema ngoja nikupe utamu wa hii unavyoshuhudia ujue sasa. Unasikia kuna watu wanali uvimbe kiwango ambacho wakienda hospitalini madaktari sasa hatujawahi ona uvimbe wa namna hii. Kumbe siku moja ulienda sehemu ukadanganya watu wa Mungu, nimeponywa uvimbe. Mungu anasema ngoja ule chuma chenyewe, alafu nenda sasa, nenda na mashine yenyewe hapo, acha hii ya kutunisha tumbo alafu kija unarudi unapewa chenyewe. Leo niko hapa kukukumbusha kama liko neno uliwahi kutamka lililofunga matokeo ya baraka yako, hii ni nafasi ya kwenda upya mbele za Bwana, ukakiri, ujutie, uombe rehema juu ya kila jambo ulilolifanya kinyume na ukweli, ukaongopa. Oh, ni mtumishi alituambia. Who is mtumishi? Mtumishi ana mbingu. Mtumishi anayo mbingu ya kukupeleka. Kama mtumishi hana mbingu ya kukupeleka, baki kwenye neno la Mungu. Kama Bwana hajafanya, hajafanya. Kama Bwana amefanya kidogo, iwe ni kidogo. Hata kama tunaona makubwa. Maandiko yanasema mtumishi wa Mungu anamtuma kijana, anasema kaangalie nje kama unaona nini. Dogo akaenda nje akachungulia, alichokuja kusema nimeona wingu kama kaganja ka mtoto. Vile vile alichoona ndio anasema.